Sasa huyu mimi atakisema labda tunamrudisha, imani kwanza sina, hata upendo naye sina.
Lakini ukiwa kama dada mkubwa, uliwahi kusikia fununu yote kwamba kuna ugomvi baina ya huyu kijana na kaka zako?
Yeye ni mkorofi korofi na ilo bange lake na baba zake, ukorofi korofi, mara hivi mara hivi, unaona eh? Ehe, hata mama yake alilijua. Mama yake akaenda kujitaka kifua kwenda kumtoa kule Oysterbay. Akarudi. Sisi tukamwona labda alivyokwenda kule siku mbili tatu atajirekebisha. Tukamchukulia kama binadamu mwenzetu, unanielewa? Kumbe alikuwa na lake ndani ya moyo, sisi hatulijui. Leo jana sijui juzi kwa mkia jana ndo kaja kutimiza kuwaua watu wawili.
Oysterbay alipelekwa kwa kesi gani?
Oysterbay kwa kesi silo bange lake.
Anauza bangi au
Anauza bange. Naona watu wamemkataza, wamemuonya, na baba akimsema anakuja naye juu. Unaona eh? Kwa nini unanisema? Na hii nyumba mimi nimerisishwa na babu yangu. Baba kafa, yeye yuko Afrika Kusini. Hajui sauti ya babangu wala hajui alipolala. Na wala babangu hakumuhusia kwamba nyumba hii ni ya kwake yeye. Na nielewa Kiswahili? Ehe. Sisi wako wajukuu wengine hawana hata mmoja aliyekuwa na tabia kama ya yule. Tunaiomba tena, ninaiomba sana mimi. Niko chini ya miguu yenu. Msinione mimi, muoneni Mwenyezi Mungu na mtume. Unaona? Nataka na yeye kama nimewakosa wale, na yeye apoteze tu maisha. Hukumu ya kunyongwa, kama kuna sindano sasa hivi mbili, mpigieni kesho. Mimi hata mkiniambia njoo nichukue maiti kama inaruhusiwa, mimi nitakuja kuchukua, kwa sababu kaka zangu kesho mimi nawazika saa 7. Na yeye pia hivyo hivyo, kwa sababu hatuna imani nayo. Hata sisi, hata mimi anaweza kuniua, hata kizazi changu anaweza kukiua. Unanielewa? Sasa leo sisi tukimwacha wilayani, kuna sisi tuna watoto wadogo na sisi hapa tunakujaga, tunaweza tukafa, akatuvizia kwa shoka, akatuvizia hata kwa bunduki. Mtu kama yule tumjui. Unaona eh? Kwa hiyo tunaomba serikali, ninaomba, niko chini ya miguu yenu. Msiniona mimi mwana nyama zuma. Maana hapa nina uchungu, ila najikaza kwa kuwa bado nataka niwastiri ndugu zangu kaza, kwa sababu dini ya Kiislamu anakuambia kulia kusaidii kitu. Zika wako. Ndio ukae chini ufanye nini? Ulie.
Huyu mtoto toka atoke South Africa alikuwa amerudi akiwa amebadilika. Sababu mtu tuliokuwa naye toka yuko mdogo tunamjua alikuwa na akili gani, lakini baada ya kwenda huko alivyorudi akawa amebadilika zaidi. Sasa kama unavyojua serikali huwezi kumkamata mtu bila kuwa na evidence. Evidence ndio hizi.
Wapo ambao wanasema ni ugomvi wa kifamilia, kwa maana wapo ambao wanadai alikuwa anadai anatuma pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba na vitu vingine.
Nyumba gani? Nyumba gani alikuwa anajenga?
Peta.
Yeye ametokea kwenye nyumba hii na babu yake ndo alikuwa anamlisha, eh? Kwa hiyo yeye nyumba gani alikuwa anatuma pesa? Kwa kazi gani alikuwa anafanya huko South Africa? Hayo ni maneno tu ya kubuni buni, ni maneno tu ambayo yapo na kila mtu anapenda kuongea neno ili aonekane anachokiongea watu wamsikilize. Lakini sisi kama wakazi wa hapa tunajua maisha yake Osam ilikuwaje, hata huko alikokuwa tunajua alikuwa anaishi vipi. Wala hakuna kutuma hela itume kwa hela gani.
Umri wake unakadiriwa kuwa na
Miaka kama 28 kitu kama hiyo.
Na tukio hilo linakadiriwa kutendwa ama kutekelezwa kwa silaha gani ambayo ametumia?
Alitumia shoka. Alitumia shoka na uzuri mwenyewe katuambia aliwakuta wamelala. Kwa sababu walikuwa wanalala chumba kimoja. Na yeye alikuwa amelala na babake mdogo, lakini babake alikuwa amelala chini. Kwa hiyo yeye alipopatwa na hiyo shida yake, basi akachukua shoka akamwanza baba mtu, babake mzazi maana yake.
Shida gani hiyo?
No.
Shida gani ambayo ilimpata?
Shida si hili tukio. Hili tukio ni uendazimu kwa sababu binadamu uliokamilika huwezi kufanya vitu hatari kama hivi. Kwa hiyo baada ya kumwanza baba mtu mzazi, kisha babake mdogo alivyoinuka kwenye kitanda akakutana na yeye na shoka lingine.
Labda alielezea sababu za kufanya hivyo.
Hapana, hapana, hapana. Hajaelezea chochote.
Sawa, wakazi wa eneo hili sasa, yawezekana kwa sasa wapo kwenye hofu kubwa baada ya tukio la namna hii.
Hayo mambo mengine ya jeshi la polisi. Ndio.
Wewe unawaambia nini wakazi wa eneo hili, pengine kuwatoa hofu na mashaka kuhusiana na usalama wao, kwa sababu tukio kama hili limetokea katika eneo lako ambalo pia wao wanaishi?
Usalama upo, usalama upo na mtaa wetu uko salama. Hayo mengine ya ndani ya familia tunayaacha jeshi la polisi wayafanyie kazi, kwa sababu ukisema taharuki hii wafanya wananchi wote wawe na taharuki si kweli, kwa sababu yanayofanywa na binadamu yanajulikana.
Pengine mlijaribu kuzungumza sasa na wapangaji ambao wao ni moja kati ya watu ambao pengine wangeweza kuwa mashuhuda wa tukio hili.
Toka jana tunacheza nao, lakini kama unavyojua kama jeshi la polisi hawezi kumlazimisha wewe, lazima uwe shahidi. Tunataka mtu awe na moyo wa kusema kile anachokijua, kwa sababu asije kusema anataka kufanya aliongea neno ambalo yeye halijui. Kwa hiyo hilo ni Swala la jeshi la polisi, na wamefika na wameshafanya kazi yao. Na okay, asanteni sana.